Kukuzungumzia na kusema kwamba kama vile tumesoma hizo scriptures, na niko na scriptures nyingi za kuweza kuelezea na kukuonyesha kwamba ni mapenzi ya Mungu kwa wewe ukafanikiwe. Na ninasema hivi, kufanikiwa kwa kwanza ni kufanikiwa kwa nafsi yako, roho yako. Wakati ambapo wewe umepatana na Kristo, uko na amani in your heart, umefanikiwa. Haleluya! Hiyo ndio kufanikiwa kwa kwanza, kunaanza katika rohoni. Na hivyo ndivyo Yohana anamwandikia huyu Gayo, anamwambia kwamba ninakuombea kama vile roho yako inavyoendelea kufanikiwa, ukafanikiwe katika mambo yote. Ufanikio wa kwanza ni ufanikio wa nafsi yako. Wakati wewe uko na amani na muumba wako, hiyo ni ufanisi. You have that peace. Unajua Biblia inasema kwamba wakati hatukuwa tumeokoka, tulikuwa tumekosana na Mungu na hatukuwa na amani na yeye. Lakini wakati tuliokoka, alitupa amani. Saa hizi hata unaposimama mbele za Mungu una amani na yeye, umepatana, amekupatia amani ndani ya moyo wako. Mwimbaji aliimba akasema kwamba amani, amani moyoni mwangu, nimepata raha, nimepata amani katika nafsi yangu, kwa sababu dhambi zangu nimesamehewa, nimeondolewa hukumu ya ghadhabu. Warumi 8 mstari wa kwanza inasema hakuna hukumu ya ghadhabu kwa walio ndani ya Kristo. Hii ni kumaanisha kwamba nimepatana na Yesu, niko na amani, nafsi yangu inanawiri, nafsi yangu inafanikiwa. Haleluya! Kwa hivyo ufanisi wa kwanza.